Ujumbe wa mchana wa leo ni kuingia katika mlango mzuri. Bwana asifiwe. Kuingia katika mlango mzuri. Nataka tusomewe katika kitabu cha Matendo mlango wa 3 kifungu cha kwanza mpaka cha 10. Kuingia katika mlango mzuri. Matendo mlango wa 3 kifungu cha kwanza mpaka kifungu cha 10.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alikuwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. 3. Mtu huyu akimwona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende." 7. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akiingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote waliomuona akienda akimsifu Mungu. Mlango wa 10. Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakamstajabia mambo yale yaliyompata.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie na kutawala, nalitukuza na liinua jina lako. Naomba mchana wa leo ukanene nasi na jina lako likatukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kuingia katika mlango mzuri. Tunapotazama maandiko, tunapoanza mstari ule wa kwanza, Biblia inatupa watu wawili ambaye ni Petro na Yohana. Watu hawa wawili walikuwa wanaenda kanisani, wanaenda hekaluni. Lengo lao ni kusali. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema walikuwa wanaenda saa 9 kusali. Hatujaambiwa watatoka saa ngapi, wanaweza kuwa walikuwa watakesha, naweza kuwa walikuwa wanaenda masaa mawili, lakini Biblia inasema walikuwa wanaenda hekaluni kusali, hawa watu wawili. Lakini Biblia hiyo inasema katika hiyo hekalu kulikuwa na mlango unaoitwa Mzuri ama Beautiful Gate. Ilikuwa ni lango kubwa ambalo watu wengi walikuwa wakiingia na hilo lango. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatujakuwa na lango hapa kwetu, maana mahali kwenye lango mpaka kuwe na ukuta. Huwezi kuwa na lango bila ukuta, maana ni mpaka pazungukwe, halafu kuwe na entrance, watu wanaingilia. So pale mahali kwa kuingilia palikuwa pamewekwa gate ama mlango mzuri. Huo mlango inawezekana katika hii dunia tuko nao, inawezekana labda haupo, maana uliitwa mzuri, haukuwa na mwenzake. Lakini maandiko yanasema hapo nje ya mlango ulio mzuri kulikuwa na mtu, hajatajwa mke ama mme, lakini kulikuwa na mtu ambaye alikuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake. Na huyu mtu Yesu asifiwe. Aliletwa kila siku pale nje, na aliletwa na watu pale nje. Lengo la kuletwa ilikuwa ni aombe sadaka. So mtu angekuja hekaluni ama kanisani, angekuja na sadaka mara mbili, ya kanisani na ya kiwete, maana yuko hapo ili aombe sadaka. Biblia inasema ya kwamba akiwa pale, alikuwa pale siku zote nje, kwa sababu ya ulemavu wake na kwa sababu ya umaskini wake, na wale watu waliomleta pia walikuwa maskini. So wale waliomleta pia hawakuingia. So miaka yote akiwa pale nje, hakuna siku aliingia katika ule mlango, hakuna siku aliingia ndani, maana ile geti ilikuwa nzuri, mlango ulikuwa mzuri. So ule mlango mzuri ungeingia watu ambao wana pesa zao, wana mali zao, wana vitu vyao, lakini hangeweza kuingia pamoja na wale ambao wamemleta. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akabaki nje. Yeye, wale waliomleta wote walibaki nje ya geti. Lakini kuna watu walikuwa wakiingia, lakini hao maandiko yanasema walibaki nje ya geti. Na kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hawakuweza kuingia, maana geti ni nzuri. Na hata sasa ukienda kuona geti nzuri unaweza kushindwa na kuingia. Ukienda kuona nyumba nzuri unaweza kushindwa na kuingia. Ukiona gari nzuri unaweza kushindwa na kuingia, maana unasema iko gani? Si ndivyo? Kuna gari hamtaki kuziingia. Hiyo nitalipaje? Maana kitu kizuri kinaingiwa na watu waliojiandaa, waliosimama. Hata vitanda vizuri vinalaliwa na watu ambao wafanya nini? Wamejiandaa. Bwana Yesu asifiwe. So yeye maandiko anasema siku zote alibaki nje, maana pale ndani hawezi kuingia. Siku moja tukawa tunatembea na marehemu Bishop. So tukatembea tukatembea tukafika mahali kule karibu na Likoni. Kuna mahali kuna duka lilikuwa linaitwa Tools and Carpet, sijui inaitwa kitu kama hiyo. Huh? Tiles and Carpet. I think so. So tulipotembea tukaingia pale, tukatembea tukaangalia, lakini tukaenda kukutana na viti. Mahali tukaenda kukutana na viti. Tukauliza, hii kiti mwauzaje? Miaka hiyo ya nyuma, si sasa, hapo nyuma. Hii viti mwauzaje? Kaambiwa hii set ni 500,000. Bishop akaniambia, kule nimeona viti inauzwa 400,000. Hii kiti ni 500,000. Utapanda uende Gongoni. Utapanda uende Gongoni. Kwa sababu ni kizuri na sisi hatuwezi kukimiliki, maana hatujafika hapo. Na hiyo ndio maana huyu kiwete hangeweza kuingia katika ile geti, maana ni nzuri na yeye ni kiwete, watu wake nao ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema katika kifungu cha tatu anasema mtu huyu akimwona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Bwana Yesu asifiwe. So tunapotazama hiyo mistari, Biblia inasema Petro na Yohana kwa sababu wanaingia katika lile hekalu wako na gate pass, maana si maskini. Petro na Yohana hawakuwa maskini. Watu wanasema hawakuwa na kazi, hawakuwa maskini. Maana ukisoma maandiko, Biblia inasema hata Petro kuna wakati aliona maono na alikuwa anatuma kwa Kornelio, lakini akiona maono alikuwa amelala wapi? Orofani.
Ni wangapi wanalala gorofani? Dan Philip ndiye analala gorofani, mwingine? Si hamlali gorofani. Lakini Petro alilala wapi? Gorofani. Anayelala gorofani ni maskini. Eh? Kwa nafikiri gorofa ni mchezo eh. Napanda stairs unaenda juu ama unaenda na lift kalale. Na ni nyumba zilikuwa wamezimiliki. So walikuwa wana nafasi ya kuingia mlango mzuri. Lakini Biblia inasema yule kiwete alipowaona akawa na matarajio, na matarajio yake ilikuwa ni aombe sadaka. So alikuwa ni apewe pesa. Lakini maandiko yanasema Petro na Yohana walipofika pale kwa pamoja, so walikuwa wako katika spirit moja, maana hakuna aliyeongea kinyume na mwenzake, walikuwa katika roho mmoja. Ndio maana kwa pamoja wakasema tutazame sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema waliposema tutazame sisi, kuna vitu vitatu ambavyo yule kiwete alivifanya. Jambo la kwanza, alitii na akaanza kutazama bila kuwa na maswali. Maana ameambiwa tazama, na alitazama bila kuwa na maswali, mbali na kwamba alikuwa kiwete miaka yote tangu azaliwe, lakini kwa neno la Mungu ambalo Petro na Yohana walilisema, hakupinga, hakuenda kinyume, alisimama na hilo neno ambalo Petro na Yohana waliliongea. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema akaanza kuwatazama, lakini pia akiwatazama kuna kitu ambacho kilikuwa kiko kwa akili yake kinamwongelesha ya kwamba hata jinsi anavyowatazama atapata, kuna kitu atapata kwa kutazama. So alikuwa na imani juu ya lile neno ambalo Petro na Yohana waliliongea, maana alitarajia. Akitazama hakutazama bure. Maandiko yanasema alitazama tena akitarajia ya kwamba kuna kitu atapata. So ametoka kwa sadaka, ametoka kwa yale mambo ya kupewa ya sadaka ya pesa na nini, ametoka. Maana Biblia inasema alipo watazama alitarajia kupata kitu, so hakurudi kwa fedha. So alitarajia kuna kitu hawa watu wawili watakifanya. Bwana Yesu asifiwe. So alitarajia kama si pesa ni afya, kama si afya lakini kuna jambo. Maana maandiko yanasema alitarajia kitu. Pale mwanzo alikuwa anaomba sadaka, saa hii anatarajia kitu chochote ambacho kitatokea, maana ameweka imani yake mbele za Yesu Kristo kwa maneno ambayo watumishi walikuwa wakiyanena ya kwamba tutazame. So aliobey yale maneno ya Mungu na akachukua hatua na akaweka imani kwa wale watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposhuka mstari mwingine anasema huyo Petro na Yohana wakasimama wakiendelea kutazama, wakamshika mkono wakamsimamisha. Wakati wanamsimamisha hakulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Hakulalamika ya kwamba miaka yote nikiwekwa hapa nje siwezi tembea, siwezi enda, mnanisimamishaje? Miguu yaumia. Hakulalamika, lakini aliposhikwa mikono, aliposimamishwa, aliendana na kile ambacho Petro na Yohana wanafanya. Na Biblia inasema aliposimamishwa, hakusimamishwa akiwa mzima, lakini alikuwa mzima baada ya kuchukua hatua ya kusimamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akisimamishwa bado alikuwa kiwete vile vile, lakini aliposimamishwa ndipo hapo miguu ikatiwa nguvu na akawa na afya tena. Na Biblia inasema alipokuwa na afya, tazama pale mwanzo wamesema huyu kiwete tangu azaliwe pamoja na watu wanaomleta hawakuweza kuingia katika mlango mzuri, lakini hapa maandiko yanasema alipopata afya, alipopata kutoka kwa Mungu, Biblia inasema Aligeuka na badala ya kutembea aliingia akirukaruka, maana ana nguvu, na akapata uwezo wa kuingia katika mlango mzuri. Nataka nikwambie mchana wa leo, kile kitu kimekuzuia, hata kile kitanda huwezi kulala kile kizuri, ile gari nzuri huwezi ipata, kile kitu ambacho umetamani na hukipati, nataka nikwambie ya kwamba Yesu Kristo, unapoweka imani yako kwake, unaposimama kwake, unapotumainia yeye, mahali ambapo huwezi kuingia, mchana wa leo kwa jina la Yesu utapaingia speed, utapaingia kwa kurukaruka, utapaingia bila shida. Mahali umekatazwa kuingia, mahali watu wanasema huwezi, utaingia. Zile shule ambazo huwezi peleka mtoto wako, kwa sababu hizo ni shule za matajiri. Lakini Biblia inasema wakati unapokutana na Yesu, haangalii wewe uko kiwango gani, utaingia hapo kwa matajiri, utaingia hapo ambapo huwezi, utaingia hapo ambapo unahisi ya kwamba huwezi kufikia, utapata kile ambacho huwezi kukipata, kwa sababu unapomtazama Yesu na unaposhika mkono na Yesu, haijalishi ni geti gani, utaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuendelea kuwa na vizuizi, hata kuna maeneo kwa sababu ya vile tuko hatuwezi kuingia, itakoma. Kile kitu ambacho ni tufanye, huyo kiwete, jambo la kwanza alisikiza na akafanya alichoambiwa. Alisikiza mtumishi wa Mungu na akafanya alichoambiwa. So kile kitu kinachoweza kutubadilisha na kuingia mahali ambapo hatuwezi kuingia, hatua ya kwanza ni kusikiliza na kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaposikiliza pasipo kuchukua hatua, mambo mengi yamekuwa shida katika maisha yetu. Tumekuwa na maisha ambayo hatuwezi kuyavuka na yamebaki pale mahali, ni kwa sababu hatutaki kusikiliza na kuchukua hatua. Wakati tunapoambiwa na watumishi wa Mungu, wakati huu tunaenda kwa maombi, ni mpaka usikize uchukue hatua. Wakati tunaambiwa na watumishi wa Mungu, saa hii tunatoa, ni mpaka tusikize tuchukue hatua. Wakati tunaambiwa na watumishi wa Mungu, saa hii ni ibada, ni mpaka tusikize tuchukue hatua. Alafu Mungu atabadilisha maisha yako. Hatatazama vile unaishi, lakini atabadilisha mahali ambapo ulikuwa umekwama panafunguka. Maisha ambayo ulikuwa huyawezi unaanza kuyaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mpaka tubadilike. Kiwete hangeweza kuingia, na najua pia nyinyi kuna maeneo hamuwezi kuyaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo huwezi ingia, maana ni pazuri na wewe huwezi, wewe mwenyewe tayari unaogopa. Nikaona mahali, niliona, sijui niliona kwa mtandao, kuna kijana amekaribishwa nyumbani. Alipokaribishwa nyumbani, akaingia nyumbani, lakini alipoingia kumepamba vizuri, maisha yake hayajaona. Watu wanakaa kwa kiti, akakaa chini, maana hata chini pia anapoogopa, maana kumepangwa. Na kule kwao hata haelewi, kule kwao vile kumekaa ovyo. Lakini Biblia inasema hiyo si shida, hata kama umekaa hapo hapo kwa ovyo miaka, hata tangu uzaliwe. Kuna watu hata hapa ninahubiri leo ninahubiri, na hapa tayari kuna watu ambao tangu wazaliwe hawajalala nyumba imewekwa tiles hapa, sijui ni nani, so amebaki hapo hapa tangu mtu azaliwe. Maana Biblia inasema kiwete tangu azaliwe. Hapa tangu kuna mtu tangu azaliwe Hajalala nyumba ina AC. Na nikisema mnyoshe mkono hamtanyosha, maana mnaogopa kama kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu tangu azaliwe hajagusa ndege na kidole hivi, acha kuipanda na kidole aiguse, alafu aguse, alafu aende zake. Hata ile ya Ruto aguse tu, bado kama nani kiwete na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema leo nitaingia mlango mzuri. Leo nitaingia mlango mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kuna mtu hapa katikati tu, harufu ya kuku ya kuchoma anaisikia kama anapita Concordia, lakini hana siku aligusa na kidole. Bwana Yesu asifiwe. Hamtanyosha mikono, lakini si yuko. Lakini maandiko yanasema haijalishi umekuwa hivyo tangu kuzaliwa kwako, lakini kama mchana wa leo utachukua hatua kwa kusikiza na kutii na kuchukua hatua, ile kuku ambaye hukumla wala kumugusa utamla zaidi ya huyo. Utakula si nusu si robo, lakini utakula mzima kuanzia mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyumba ambayo hujailala wala kuikanyaga na umeitamani kwa kutii, maana Biblia inasema alikaa maskini, alikaa nje. Acha siku hizi makanisani tukiingia maskini, matajiri, nini, tunaingia, lakini pale mlango mzuri wale watu walimleta na walishindwa kuingia, miaka yote wakabaki nje, na watu wanaingia wakibarikiwa, Mafarisayo, waandishi wote wanaingia, watoza ushuru, mpaka mwisho Yesu anasema siku moja kukaingia watu wawili, mmoja Farisayo, mmoja mtoza ushuru. Jua Farisayo alikuwa ni mwalimu, analijua neno, akaingia kanisani. Hao ndio matajiri ambao pia walimtafuta Yesu, maana waliona Yesu anakengeusha watu, na mtoza ushuru naye akaingia. Lakini wote walipoingia, kwa sababu mlango mzuri hauwatatizi, kila kitu wanacho. Walipoingia kila mtu akaanza kuomba. Yule Farisayo akaomba ya kwamba neno la Mungu analijua, kuomba anaomba, anafunga mara mbili kwa wiki, mambo mengi anafanya, lakini badala ya jiombee akasema, wewe Mungu, hebu badilika, usiniangalie mimi, angalia kona. Kuna mtoza ushuru mwizi, mnyang'anyi, mkatili. Hivyo ndivyo Farisayo alivyoomba, lakini Biblia inasema huyu mtoza ushuru so ni mtu wa KRA, huyu mwingine si ushuru unatozwa wapi? Si KRA. Sasa alikuwa ni mtu wa KRA. Unajua ukipata kazi KRA hufanye kazi miaka mingi, miaka 4 tu kwa mbele mbele. Sijui wanakuwa mbele mbele vipi? Hivyo hivyo. Miaka 4 tu mbele mbele. So huyu mwingine akawa ni mtu wa kutoza ushuru. Naye akasema, we Bwana nisamehe, inatoza ushuru za haki zisizokuwa za haki, we nisamehe tu. So ule mlango ulikuwa unaingia watu ambao wamebeba. Hata mchungaji hata alikuwa haitishi 100, hapa anaitisha 100 100, 600 tu, nasimama nusu saa. Ingekuwa ni ile hekalu, ungekuwa nyote hamjeingia nyinyi, ungebaki nje. Ile hekalu, maana walikuwa wanaingia watu ambao wamejaa. Hakukuwa na kuitisha ati 100, sijui 50, sijui nini. Hakukuwa na hiyo. Na unaambiwa store za hilo hekalu zilikuwa zimejaa. So hazingejazwa na kiwete na watu wake. Wale waliokuwa wakiingia ndio walifanya nini?
Walijaza zile store zote, vyakula vimejaa, kila kitu kimejaa, ilikuwa store zote zimejaa, zingejazwa na kiwete hizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walikuwa wanaingia hivyo, lakini mchana wa leo, sema mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mahali ambapo sijaingia, mahali ambapo sijaingia, naenda kupaingia, naenda kupaingia, naenda kupaingia, naenda kupaingia. Kuna mahali umetamani uingie. Kuna mtumishi hapa anatamani kupata ile ploti ya milioni 15. Hiyo ploti ambayo inauzwa milioni 15 unaenda kuipata kwa kusikiza na kufanya. Hiyo ploti ni yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi umekuwa katika hiyo shida kwa sababu hukufuata kile neno la Mungu linalosema. Lakini mchana wa leo, hata kama ulitamani, si unajua watu wametamani kuenda kwa Husenderi huko ndani milimani. Wale wako Husenderi huko ndani milimani na watoa na waleta barabarani kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hamtaki huko barabarani, alafu mjenge nyumba za maana. Hiyo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wa baharini siwatoi, maana wako bichi, wabaki huko huko. Nami natamani nipate plot huko, si ni bichi? Kabaridi ni tofauti. Wale wa kule baharini na waacha huko huko na vituko vyao huko huko na maneno yao na yaacha huko huko na matokeo yao na yaacha huko huko. Sema naenda kufanikiwa.